Tunawaja huyu anamuonea tu. Apewe muda bado mzuri, ndio neno la apewe muda linakuja pale kidogo na kufika. Timu hiyo hiyo ndio wachezaji wenu hao mnawategemea, ndio tumeingia tumepigwa.
Na wakati mwingine pia unawezekana utofauti baina ya mchezaji na mchezaji unamfanya mwalimu akose ule imani kwamba Alex anaweza akachukua nafasi ya Shafi. Yaani kwa namna ambavyo mmepishana ni wachezaji.
Ngepishana.
Umetaja wachezaji wapya waliosajiliwa msimu wa Simba wameshindwa kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo sasa unaona mwalimu ameongezewa tu wingi wa wachezaji.
Sasa lakini kuna mtu mwingine hajaingia hata kusema okay, alimjaribu Moses Phiri, alimuingiza mechi na Singida. Kampa. Lakini kurudi bado kuona kwamba huyu Phiri anaweza akacheza, bado mwalimu hana imani. Si umeelewa? Aliingia Chirunda ile mechi, aliperform, lakini mwalimu anaonekana bado karudi kule kule kwenye imaya yake.
Kwa default set.
Aliingia ni Mwenda, kafanya vizuri, lakini mwalimu bado anarudi pale pale. Ndio hicho labda.
Lakini hata yule ambaye alikuwa anacheza hajafanya vibaya.
Sasa si ndio hiyo kufanya kuwapa wao nao refreshment wapumzike. Kama huyu anaweza kukupa kama cha huyu, basi huyu naye apumzike, au wape muda. Huyu atacheza mechi dakika 60, 30 atamalizia huyu, mechi ijayo huyu atacheza 70, huyu atarudi 20.
Si ndio maana unamwona Mwenda anaingia. Sina maana huyu kacheza dakika 70 anaingia.
Phiri kacheza dakika ngapi? Mimi mmoja wa washambuliaji ambaye kiukweli naamua sasa kutoka kusema moyoni. Phiri anacheza dakika ngapi?
Chache. Kacheza chache. Kwa mwalimu
Mwalimu anabifu naye sijui.
amekuwa ampatii nafasi ya kutosha.
Sitaki kusema kwa nini anacheza fulani, si bora ile nafasi acheze fulani, lakini siwezi kutaja majina ya watu hapa.
Hawezi kusema kwa sababu pia shughuli ambazo wanafanya ni tofauti, japo wote ni washambuliaji. So unaona mwalimu, unaona kuna wakati mwalimu alikuwa anadili sana Baleke kama starter kwenye timu.
Okay.
Baadaye Baleke akatoka. Akawa akitoka Boko akaingia kwanza. Akawa sabu ya Boko haingii Baleke, anaingia Phiri. Wakati Baleke ndo alikuwa starter wa timu. Sasa hivi tena Phiri amerudi kwenye kama mshambuliaji namba 3, amerudi tena Baleke, ikiwa Boko hayupo Baleke anaanza.
Ndio maana labda mimi sio kocha. Unaweza nikaongea hapa nikamwambia, wewe bwana, wewe unaongea tu, wewe kitu wenyewe si kama kocha, tunajua tunaongea kitaaluma zaidi. Okay, bwana.